Nitakutangaza kwa ulimwengu
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Rombo Mission TV, ni siku nyingine, siku ya pekee sana. Tunakualika rafiki yetu katika kipindi chetu makini kabisa cha uchambuzi wa maandiko matakatifu. Na katika kipindi hiki cha Morning Watch ambacho tunakiita kwa jina hilo ni Septemba 17. Kipindi kilichoko hewani sasa hivi ni kipindi cha kujifunza kesha la asubuhi. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mwinjilisti Hedram Kuchiba ninayepatikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkuu. Karibu tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba mfalme wa mbinguni kwa ulinzi wako na wema wako. Umekuwa pamoja nasi. Ni wakati mwingine tunaenda kujifunza neno lako kupitia maandiko yako matakatifu. Tunaomba pamoja nasi ututumie upendavyo. Maandiko haya yawe ni baraka na yatusaidie kwa ajili ya safari ya kuelekea juu mbinguni. Tunaomba na kuamini ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Na kukaribisha katika kipindi hiki. Siku ya leo tuna somo letu linalosema watu wote ni ndugu, watu wote ni ndugu. Nalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 sura ya 24 mpaka 26. Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, alifanya kila kitu, kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Sasa anazungumza maneno mazuri kwamba Mungu wetu tunayejifunza habari zake linatoka katika Matendo ya Mitume 17 24 mpaka 26. Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi, aliumba vitu vyote kwa ustadi wa hali ya ajabu. Aliumba mimea, aliumba wanyama, akaumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Swala ambalo najivunia ni kwamba aliniumba mimi akakuumba na wewe pia. Sasa kwa sababu aliniumba mimi akakuumba na wewe pia, alitupatia mazingira ili yatutawale. Lakini ametupatia jambo moja ambalo linatofautisha na viumbe vingine. Ametupatia utashi. Na katika utashi akatupa nafasi ya pekee kama viumbe wenye utambuzi kwamba tumwabudu. Na katika kumwabudu anataka akae ndani yetu. Ni kupitia nafasi hii Mungu anataka anaweka maskani yake katika miili yetu. Swala la ajabu ni kwamba leo hii wanadamu tunaweza tukaenda mbali tukasahau nafasi yetu Mungu aliyotupatia kama wanadamu na viumbe vya pekee, kwamba ametuchagua kutoka miongoni mwa viumbe vyote vilivyoumbwa na ili tuwe wa pekee. Leo hii tunaondoa ule uthamani wetu, tunaondoa ile hali aliyotupatia Mungu ya kwamba anataka aweke maskani yake ndani yetu. Tunatumia miili yetu tofauti na mapenzi yake. Achana na hiyo. Leo hii Mungu anazidi kutuita na anazidi kutualika tuzidi kutengeneza maisha yake kwake. Wakati fulani wanadamu hawa tulioumbwa ilifika kipindi tukatanga dhambini, na tulipotanga dhambini Yesu mwingi wa upendo akaja duniani kutufia sisi wa dhambi. Ona nafasi nyingine ya thamani tunayopewa tena na Mungu wetu ni kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo kutukomboa sisi watoto wake. Tunazidi kutambua na kukiria kwamba sisi ni wa thamani sana. Kristo alikuja akamwaga damu yake pale Kalvari. Ni yote hayo ni kuweza kunikomboa mimi, kuweza kukomboa wewe. Na kwa sababu gani? Alikomboa wanadamu wote, alikomboa Waafrika, alikomboa wazungu, alikomboa watu kutoka kila kona ya dunia. Na ndiyo maana somo letu linasema watu wote ni ndugu. Iwe ni Mtanzania, iwe ni Mchina, iwe ni wapi, wewe ni ndugu moja. Na tambua ya kwamba kwa sababu ni ndugu moja, wote tunapendwa sawa na Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo pointi inakuja kwamba sasa kwa sababu alikuja akatufia pale Kalvari wanadamu wote ambao ni ndugu. Leo hii kuna watu tunaweza tukawaona ni wadhambi sana wasiostahili, na wengine tunaweza tukaona ni watakatifu sana kwa kuwatazama, na mpaka inafika kipindi wale watakatifu, na ina maana wanaoishi maisha ya kumpendeza Mungu, wanawadharau wale ambao hawanaonekana kwa muonekano si watenda mema. Nikwambie rafiki, watu wote tunapendwa na Bwana, na Yesu Kristo anatafuta kondoo mmoja aliyepotea amlete zizini. Swali la msingi pia ni kwamba kwa nini leo wanadamu wanashindwa kutambua upendo wa Yesu Kristo? Ni kwa sababu wanadamu tumefuata mihemko ya dunia, ya ulimwengu na kuharibu mwili wetu. Mihemko hii inaweza ikawa ni mingi: uvutaji wa madawa ya kulevya, uvaaji ovyo, ulaji ovyo, na hata hivyo mihemko mingine ambayo inaletwa na mwili na tamaa zake. Sasa hii mihemko leo unaweza ukaona watu Watu wanaiba, watu wazinzi, ni kwa sababu tu ya kile adui anachokileta kupitia miili yetu. Rafiki yangu, nikualike kwamba Mungu anakupenda, anakutafuta. Achana na mihemko ya mwili na mienendo yake. Yesu anataka kurudisha zizini wewe unayeonekana umepotea, na kamwe usije ukaudharau ujana wako, usije ukadharau mwili wako kwa sababu unajiona si wa thamani. Bwana alikufia Kalvari na bado anakuita. Mungu anasema kamwe hakuja kuwapo wakati ambapo ustadi wa usimamizi wa busara shughuli unahitajika zaidi na kama wakati huu wa sasa. Leo watu wanaweza wakajisifu kwa ustadi walionao pasipo kujisifu kwa jinsi stadi wa kazi alivyowaumba, kwa jinsi stadi wa kazi alivyofanya kazi yake ya uumbaji, ya kuwaumba na vitu vyote. Tenga muda wako rafiki yangu, mrudie Bwana. Tenga muda wako rafiki yangu, jitenge na mambo ya dunia. Bwana anakuita. Bwana anataka urudi katika zizi lake. Mungu hana upendeleo. Mungu hatapendelea rangi yako, Mungu hatapendelea umbo lako, Mungu hatapendelea sura yako. Na siku ya hukumu itakapofika, kila mmoja atasimama haki, atasimama katika kiti cha enzi. Rafiki yangu, kwa nini usitenge muda wako kumrudia Bwana? Unaweza ukafikiri wewe kwa kuhubiri sana, kwa kuenda kanisani kila siku, pasipo kufanya mwili wako kuwa sehemu ya Bwana, unaweza ukaokolewa. Uweze ukaokolewa. Ila ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu wako. Mungu hana upendeleo, ila anatafuta yeye anayeishi maisha matakatifu. Bwana Yesu anaangalia kila nafsi kwa shauku kali sana. Kila nafsi anaiangalia kwa shauku kali sana. Anaangalia nafsi yangu, anaangalia nafsi yako. Kwa nini nafsi yako usikabidhi kwa Bwana? Rafiki yangu, somo hili la leo wakati nalisoma nimejifunza vitu vingi, kwamba Mungu haangalii ushupavu wa dini nilionao. Mungu haangalii umbo langu nilionalo. Mungu haangalii usomi wangu nilionao, ila Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, nafsini, na lengo na kile alichokifanya pale Kalvari. Mungu hakufia mwonekano wetu. Mungu hakuja kutafuta maumbo yetu. Mungu amekuja kutafuta nafsi ya mwenye dhambi iweze kuokolewa. Yawezekana ni mwenzangu uko miongoni mwetu leo, unaonekana katika namna fulani umetanga mbali. Rafiki yangu, nikutie moyo kwamba Yesu alikufa pale Kalvari, alifia nafsi yako, alifia nafsi yangu. Yawezekana umeteswa na madawa ya kulevya, yawezekana umeteswa na uzinzi, yawezekana umeteswa na mambo yasiyoonekana mema mbele za Mungu. Rafiki yangu, rudi zizini. Bwana anakuita. Sisi wote ni ndugu, na anakuja kuniokoa wewe, anakuja kunikomboa mimi pamoja na wewe rafiki yangu unayonisikiliza. Mwisho, nipende kukualika unapokuwa ukitafakari somo hili, uweze kutafakari kwa makini, ni kwa jambo gani ambalo umejikwaa kwalo, na ni kwa jambo gani linalokupoteza, linalokufanya upoteze thamani yako kwa Muumba wako. Rejea kwake Bwana na utaokolewa. Leo ndo siku ya kufanya matengenezo. Unaweza ukasema kesho, lakini ni leo. Rudi kwake Bwana na Mungu atakubariki sana. Ni mimi Mwinjilisti Hedram Kuchiba, nilikuwa pamoja nawe. Tunapata break kidogo, baadaye tutaendelea na kipindi kingine kinachofuata. Wakati unatafakari hili somo, nikualike uweze kusikiliza ujumbe mzuri unaoletwa na waimbaji kwa siku ya leo, ili uweze kukurudisha katika kumfahamu Yesu kikweli kweli na katika kufahamu pendo lake, pendo la ajabu, pendo la agape alilolionyesha pale msalabani. Mungu akubariki sana.
Kisha nikaona mnyama mwingine afanana naye sana na chui, aliyekuwa na vichwa saba nazo pembe 10 juu ya vichwa vile. Alikuwa na taji 10 juu ya zile pembe zake 10, miguu kama ya dubu, kinywa chake kama vile cha simba. Alikuwa na sifa zile zile za wanyama wanne walio kwenye kitabu cha Danieli sura ile ya 7. Yule joka akampa nguvu nyingi na kumpatia kiti cha enzi, wakamsujudia yule joka kwa kupitia mnyama kama chui, akampa kinywa cha kunena maneno machafu Cha simba sawa na utawala wa Babeli. Pembe zake zote 10 sawa na utawala wa Kirumi.
Asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa sana cha Morning Watch kutoka katika Rombo Mission TV. Ni TV ya pekee sana inayotukutanisha watu wampendao Bwana pamoja, inayokuleta pamoja. Leo katika Biblia kwa Mpango uko nami mwinjilisti Hedram Kuchiba kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mkuu. Tupo katika sura ya 8 ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ni kitabu ambacho kinazungumzia mambo yanayotokea katika jamii. Ni kitabu kinachozungumzia maisha ya wamwaminio Yesu Kristo. Ni kitabu kinachozungumzia maisha ya waliokombolewa wanatakiwa waishije. Na kitabu hiki kimeandikwa na Paulo. Ziko mada nyingi zinazozungumziwa katika kitabu hiki. Siku ya leo tuna mada chache tu ambayo tutajifunza katika sura ya 8. Sura ya 8 inaandikwa na Paulo kwa Korinto. Anasema maneno mazuri. Nitakusomea mstari wa kwanza, baadaye nitakwambia anamaanisha nini. Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka ya sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Kwa nini Paulo anazungumza hivi? Au kwa nini akaandika kitabu cha Wakorinto wa kwanza? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 kina wahusika ambao nimeorodhesha watatu, au magrupu ambayo yako katika kategori tatu. Grupu la kwanza ni la Wayahudi. Wayahudi, watu wa Wayahudi wanaonekana ni watu washupavu wa dini. Lakini wako watu ambao kundi la pili ni wanafalsafa. Kundi la pili la katika kitabu hiki ni wanafalsafa. Wanafalsafa ni wajuzi. Wanafalsafa ni wasomi. Wanafalsafa ni watu wanaojua mambo, wanaochunguza mambo ya Mungu na ya dunia pia. Leo hii tunaweza kufikiria ni watu wanaopatikana katika elimu, watu wenye elimu ya juu, wachambuzi. Lakini pia watu wanaandikiwa katika Korinto, waumini wachanga. Inamaanisha kwamba Paulo akiwa katika kazi yake ya utumishi alipeleka habari njema kule Korinto. Na katika Korinto alianzisha makanisa. Na sasa anaandika katika yale makanisa, nyaraka zake ameandikia yale makanisa. Sasa inatokea kati ya ajenda zinazoibuliwa na wanafalsafa na zinapitia mpaka kwa Wayahudi dhidi ya waumini wachanga wale walioongolewa na Paulo. Twende nami pamoja. Sasa ajenda inayozungumziwa ni kwamba juu ya vitu ambavyo ni najisi, vile ambavyo vinaonekana havina utukufu mbele za Mungu. Anazungumzia vitu vingi, kuna mali, kuna chakula, vitu vingi vinavyozungumziwa vile ambavyo havina utukufu mbele za Mungu. Sasa wanafalsafa wanapenda kuuliza maswali. Kama nilivyokuambia, kundi la wanafalsafa wao ni wachambuzi. Mara nyingi wanawauliza sana watu wale wa waumini wachanga kwamba bwana nyie vipi? Mbona hiki mnapenda kula na hiki mbona hamli? Kwani hebu tuambieni vizuri, Mungu anazungumziaje juu ya chakula? Lakini pia wako Wayahudi wanaowauliza pia hawa waumini wachanga na kuwaona ni watu ambao hawajaimarika kidini, kwa maana wao wanaonekana wana dini ya kuzaliwa, dini ambayo inaleta majivuno mbele zao. Ndio maana Paulo anaanza kwa kusema kwamba leo kwamba twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno. Sasa hawa watu wa Wayahudi wanaleta majivuno kwayo kwa kuwauliza wengine, na wanafalsafa nao yawezekana wanaleta majivuno. Sasa wanaosema wale wenye upendo wa Yesu Kristo wanazidi kuonekana ni watu ambao hawajajua kweli. Sasa swali moja, jambo moja ambalo nataka nisome basi. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, Twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu na ya kuwa hakuna Mungu ila. Sikiliza nikwambie. Paulo anaanza kujibu sasa hoja iliyoulizwa na wanafalsafa na inayoleta mchanganyiko kwamba anasema kwamba basi kwa habari ya vitu ambavyo vimetolewa habari sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu na ya kuwa hakuna Mungu ila mtu, Mungu ni mmoja. Rafiki yangu anamwambia kwamba hakuna haja ya kuuliza uliza juu ya vitu, juu ya chakula pasipo kumweka Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu ni moja kwa pande zote. Mungu ni moja. Kwa nini tuulize maswali haya? Hivi huyu mbuzi unayekula alitolewa sadaka? Huyu mbuzi unayofanya alifanya hivi? Hivi hii ni nyamafu? Hivi leo hii wako watu hao. Unaweza ukapita hata mahali una mwinjilisti unapita, unaanza kuuliza watu, hivi haya maji yamechemshwa? Hivi hii nyama ilichinjwa? Sasa hakuna haja. Bwana anazidi, Paulo anazidi kwenda mbali zaidi, anasema kwamba kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile vilivyoko miungu mingi na mabwana ni wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameumba vitu vyote, ameumba hata hivi unavyoviuliza. Ameumba vitu vyote tunavyoviona kwa sababu yeye ni muumbaji. Cha msingi ni kumweka Bwana katika maisha yako. Kuna faida gani kuuliza juu ya vitu hivi vimefanya hivi na hivi havijafanya hivi, lakini kuna maisha ambayo wewe unayaishi hayana utukufu mbele za Bwana. Watu hawa Wayahudi walipenda sana kuuliza maswali juu ya vitu pasipo wao kumweka Yesu Kristo katika maisha yao, katika mioyo yao. Unaweza ukawa ni mtu mjuzi sana, msomi, lakini usomi wako usikusaidie pasipokuwa na Yesu ndani ya moyo wako. Kitu kingine, lakini chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu. Chakula hakituhudhurishi mbele za Mungu, maana tusipokula hatupunguziwi kitu, wala tukila hatuongezewi kitu. Lakini angalieni huu uwezo wenu usije ukakwazwa wale wanaoonekana ni dhaifu au wasio dhaifu. Yawezekana wewe ni msomaji wa maandiko, ndio. Yawezekana wewe unaonekana ni mwenye haki, ndio. Yawezekana wewe unaonekana kati ya jamii ni mtu unayeishi maisha matakatifu. Angalia maisha unayoishi yasiwakwaze wengine. Leo hii tunaishi maisha ya kutafakari maisha ya watu pasipo kutafakari pendo la Yesu ndani ya mioyo yetu. Huyu jamaa atakuwa anafanya hivi pasipo kumtafakari na kumweka Yesu katika maisha yetu. Kwa maana mtu akikuona wewe uliye na ujuzi umeketi chakulani ndani ya hekalu la sanamu, je, dhamira yake huyo kwa kuwa ni yu dhaifu hatadhibitika hata yeye naye ale vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Yule aliye dhaifu aangamizwa kwa ujuzi wako, naye ni ndugu ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Hata yule unayemdharau, Kristo alikufa kwa ajili yake. Hata kile kinyonge unachokiona hakifai mbele za Mungu, kile unachokiona ni kitenda dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yake. Maisha tunayoishi haya ni ya kumtanguliza Bwana katika maisha yetu. Ni maisha ya kuishi ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Si kwamba tutende dhambi kwa sababu tunataka tumpendeze mwanadamu. Yako mazuri na upo ushauri kwa ajili ya kuishi kwayo. Naenda kumaliza kwa kusema hivyo, mkiwatendea dhambi ndugu zenu na kuitia jeraha dhamiri iliyo dhaifu, mnamtenda dhambi Kristo. Ndugu zangu, tukiishi maisha ya kuwatendea dhambi marafiki zetu, maisha ya kutenda dhambi kwa ajili ya ndugu zetu, hata wale tunaona ni wabudu sanamu, tunamtendea dhambi, tunaenda kinyume kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo aliishi hapa duniani, alidharauliwa. Aliishi maisha hata wakati mwingine aliketi chakulani na wadhambi. Habari gani kwako wewe leo? Ni kwa vile tu unaonekana ni unaenda kanisani kila siku na unaishi maisha ya kuonekana ni ya haki, unawadharau watu.
Mungu anakutafuta. Yesu alimfia dhambini, mdhambi unayemuona, lakini pia alikufia wewe. Tafakari juu ya maisha yako. Ni kwa kiasi gani umeishi maisha matakatifu ukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Nikualike tunapoenda katika ombi siku ya leo kwamba Bwana afanye kitu katika maisha yako. Lakini hata hivyo tu urejee kwake Bwana akusaidie ili uishi maisha matakatifu, sio ya kuhesabia dhambi kwa wenzio, lakini kwa ajili yangu tu na Yesu Kristo niweze kuokolewa. Mungu akubariki sana. Nikualike tena kwa siku ya kesho katika kipindi pendwa kama hiki, na karibu tena, kwa maana Mungu anakupenda, anatupenda zaidi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba, rafiki yetu uliyetupenda kwa pendo la agape pale Calvary. Asante kwa sababu wewe damu yako ilimweka bure pale Calvary ili nikomboe mimi, imkomboe yule na watu wote wa dhambi kati yetu. Umekuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka tumehitimisha, jina lako litukuzwe. Wasaa huu tunapohitimisha kipindi chetu, tunaomba pamoja nasi. Masomo haya tunamwalika Roho wako Mtakatifu afanye kazi kwa wingi katika maisha yetu ili tuweze kuishi maisha matakatifu tukimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Asante kwa maana utatenda, ni katika jina lake Yesu Kristo.